Hivi unajua kwamba Diamondplutnumz kwa utajiri alionao, akisema asifanye kazi yoyote ile kuanzia leo mpaka siku ambayo atafariki dunia, anaweza kutumia shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa kila mwaka, ambayo ni sawa na milioni 83.3 kwa kila mwezi, huku ikiwa ni sawa na shilingi milioni 19.2 za Kitanzania kwa kila wiki. Anaweza kutumia kiasi hicho cha fedha kwa muda wa miaka 100. Anyway, hii ni list ya mastaa 10 wenye utajiri mkubwa zaidi kutoka Bongo. Nitakutajia namba 1 mpaka namba 10, lakini pia nitakueleza kiasi cha fedha ambacho anamiliki mastaa hawa. Subscribe channel hii ili usiwe unapitwa stories zote za burudani pamoja na top 10 countdown kali kabisa kama hizi. Anyways, namba 1 ni Diamondplutnumz kama ambavyo tumemtaja, au sio? Huyu ndo msanii tajiri zaidi nchini Tanzania kwa sasa na hakuna ubishi kwenye hilo. Ukibisha ukapimwe akili. Diamond anakadiriwa kuwa na utajiri wa shilingi za Kitanzania zisizopungua bilioni 100 mpaka 125. And of course, Diamondplutnumz ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa zaidi nchini Tanzania na anaingiza mpunga mrefu zaidi kupitia uwekezaji wake. Diamond ni mmiliki wa record label ya Wasafi, si ndio? WCB Wasafi, lakini pia Diamond anamiliki media, Wasafi Media, huku pia akiwa anamiliki Wasafi Bet na pia anamiliki bidhaa nyingine tofauti tofauti ambazo zina chapa ya Wasafi. So of course tunafahamu kupitia media tu peke yake, media zinaingiza mpunga mrefu sana, sikwambie mtu bana, noma kabisa. Kupitia media peke yake kwa mwaka Diamond ana uwezo wa kukuingizia hata bilioni 4, 5, hata 10 kwa mwaka mmoja tu. Sasa unabishaje nikikwambia kuwa ana utajiri usiopungua bilioni 100? Kwanza inawezekana zikawa zinazidi hapo. Lakini pia Diamond anamiliki mijengo mingi sana ya kifahari. Ana mjengo mmoja mkali sana kipande cha Mbezi Beach, Dar es Salaam, ambapo hapo ndio kuna studio pia ya muziki. Lakini pia Diamond anamiliki mjengo wa Wasafi, si ndio? Wasafi Media. Lakini pia kuna ripoti mbalimbali ambazo zinaeleza kuwa Diamond anamiliki mijengo kibao nchini Kenya pamoja na South Africa. Sasa ukija kwa upande wa Mandinga, huko ndo utawala wa Simba bana. Simba na magari huwezi kuwatenganisha, ni kama kopo na mfuniko. Diamondplutnumz anaweza kana akawa ndo msanii wa kwanza kumiliki Rolls Royce nchini Tanzania. Anamiliki Rolls Royce aina ya Cullinan ambayo hii ndo gari yake ya thamani zaidi, si ndio? Sijasema kwamba ni msanii pekee, nimesema kwamba anawezekana akawa ndio msanii wa kwanza kununua Rolls Royce nchini Tanzania. So hii Rolls Royce yake ina thamani ya shilingi bilioni 1.3 mpaka bilioni 1.8 inakadiriwa hapo, japo kuna baadhi ambao wanasema kuwa inafika mpaka bilioni 2, I'm not sure, au sio? Lakini pia Diamond anamiliki chuma nyingine kali sana kama Cadillac Escalade, anamiliki pia Cadillac Escalade Sky Captain Edition, pia ana mandinga kama BMW X6, ana macruiser kama yote ma V8 hayo kwake sio story tena. Anyway, huyo ndo Simba bana, ana utajiri usiopungua kiasi cha shilingi bilioni 100 za Kitanzania mpaka 125. Msanii namba 2 ni King Kiba. Of course, Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao ni very low key, so si rahisi kupata takwimu za mali ambazo anazimiliki, lakini kiujumla anakadiriwa kuwa na utajiri usiopungua bilioni 85 mpaka 95 za Kitanzania. Alikiba amewekeza katika biashara tofauti tofauti, and of course we know that anamiliki record label ya Kings Music, lakini pia King Kiba anamiliki Crown Media, si ndio? Hiyo ni moja kati ya biashara zake. Hapo amefanya uwekezaji mkubwa sana na ni uwekezaji wa maana kinoma, japo hapo ambao wanadai kwamba Crown like kuna share kubwa sana ya, yani kuna mkono wa mtu kwa kifupi, si ndio? Na anayetajwa ni Salim Kikeke, lakini vyovyote vile ambavyo inakuwa bado King yuko na nafasi ya kuingiza mpunga mrefu sana kupitia Crown Media, kwa sababu anachukua deals nyingi sana za matangazo pale Crown ambazo maybe zinakuja kupitia brand yake, watu wanakuja kuleta matangazo Crown kwa influence yake, so mpunga anaoingiza ni mrefu sana. Lakini King pia Anaingiza pesa ndefu sana kupitia shows mbalimbali, si ndio bana? Pamoja na mikataba ya matangazo, maubalozi na mauwekezaji mengine tofauti tofauti. Kwa upande wa magari, King sio mtu wa kuonesha onesha sana chuma zake, si ndio? Lakini akadiriwa kuwa na magari yasiyopungua ya kiasi cha Kitanzania bilioni 3 mpaka 5, lakini mijengo yake ni bilioni 3 mpaka 6 inacheza hapo, biashara 6 mpaka 9, pamoja na fedha na uwekezaji huko ndo bilioni 8 mpaka 10. Huko ndo tunazungumzia Crown Media, Kings Music na nini. Lakini pia King ni mwekezaji wa real estate, amewekeza sana katika mijengo naye pia, japo ndio hivyo huwa aweki wazi sana. Lakini msanii namba 3 ni Vanny Boy. Of course huyu bwana mdogo naye bana Rayvanny alipata bahati sana kwa sababu Rayvanny project yake moja tu ya Tetema ndo ambayo ilimbadilishia maisha kiujumla. Ndio maana unaambiwa unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Alitoa Tetema akimshirikisha Diamondplutnumz, si ndio? Lakini ngoma hiyo ikaja ikawa gumzo kote duniani, ikawa kila kona ukutana challenge ya Tetema katika kila pande ya dunia. And of course Rayvanny alipata mafanikio makubwa sana kutokana na ngoma hiyo. Alipata kolabo kubwa sana, I mean remix kubwa sana kote duniani za kimataifa, international. Alipata remix na Pitbull kutoka Marekani, akapiga remix na Mohombi kutoka huko Uswizi mwenye asili ya Congo, lakini Congo DRC ndio. Lakini pia alipiga remix na Gion kutoka Marekani, akapiga na Patoranking kutoka Nigeria, akapiga na Zlatan kutoka Nigeria, pia akapiga na Maluma kutoka Colombia, pamoja na Mika Singh kutoka India. Ni noma kabisa. Na hii collab ya India of course ilimuingizia mpunga mrefu sana, kwa sababu alienda huko India, alikaa kwa siku kadhaa, akanyosha show za kutosha, na hizi remix karibia zote zimemtengenezea shows, si ndio bana? So bwana mdogo ameingiza mpunga mrefu sana kupitia hii ngoma peke yake. Ameingiza mpunga mrefu sana, ni mabilioni ya pesa. So Rayvanny anakadiriwa kuwa na utajiri wa Kitanzania bilioni 60 mpaka 80. And of course huyu naye pia kwa upande wa mijengo hajawekeza sana kwenye real estate, lakini mjengo ambao anaishi yeye kama yeye ni wa bilioni 1.5 mpaka 2, ambao of course huwa hautajwi sana kwamba ni wa kwake binafsi ama wa kupanga. Unaweza ukatuambia hapo kama uko na data, si ndio? Lakini kwa upande wa Ndinga, Rayvanny naye pia anamiliki Rolls Royce, ndio bana? Anamiliki Rolls Royce ya bilioni 1 point kadhaa hapo, lakini pia ana Marange, Cruiser kama yote, Audi zimejaa pale, so naye pia anamiliki mipira ya maana kabisa. Na namba 4 ni Harmonize. Of course Harmonize naye pia ni moja kati ya wasanii ambao yuko na utajiri mkubwa sana, kwa sababu naye pia amepata mafanikio makubwa sana kimuziki, japo kwa sasa inasemekana kwamba bana shows zimempitia pembeni, lakini yeye ndo anajua, labda anapiga za kimya kimya. Lakini Harmonize naye pia amewekeza sana katika mijengo, si ndio? Kwenye real estate anamiliki ma apartments ya kutosha kwa inavyosemekana, japo haweki wazi. Lakini pia huyu ni mmiliki wa Konde Music Worldwide ambao ni record label inayomuingizia mpunga wa kutosha tu, si ndio bana? Lakini kwa upande wa Ndinga, huyu naye pia anasukuma Rolls Royce Cullinan, ana ma Range Rover ya kutosha, Mercedes Benz, BMW X6 anayo, lakini pia anamiliki V8, si ndio bana? So kwa makadirio ya thamani ya utajiri wa magari yake tu inakadiriwa kuwa ni bilioni 3 mpaka 7 za Kitanzania. Anyways, msanii namba 5 ni Juma Jux. Of course Jux naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wako na mpunga mrefu sana. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa bilioni 45 mpaka 62 kwa pesa ya Kitanzania. Lakini Jux yeye ameliteka sana soko la Nigeria baada ya kuoa binti wa Royal Family all the way from Nigeria. Hapa namzungumzia Priscilla, si ndio bana? So Jux amegonga shows nyingi sana huko Nigeria. Shai kupiga show moja hivi ambayo kiingilio kilikuwa ni milioni 1 ya Kitanzania kwa kila mtu anayeingia, na alijaza. Huyo ni Jux bana. So utamwambia nini? So Jux anapiga shows nyingi sana siku hizi ndani na nje ya nchi pia. Hiyo ni kwa sababu ya Influence ya Priscilla. So anaingiza mpunga mrefu sana kupitia brand yake pia ya African Boy, si ndio? Anaingiza pesa ndefu sana kupitia mauzo ya hizo nguo za brand yake African Boy. Lakini namba 5 ni Marioo. Of course Toto Badi huyu ni msanii pendwa zaidi nchini Tanzania kwa sasa. Utake sawa, usitake pia hiyo utajua mwenyewe. Huyu anakadiriwa kuwa na utajiri wa bilioni 38 mpaka 55 za Kitanzania, and of course ngoma zake zinapendwa sana. Ndo msanii ambaye anaongoza kwa kusikilizwa zaidi kwa takwimu za Spotify mwaka 2025. Ngoma zake zimesikilizwa mara nyingi zaidi. Sasa hapo bisha sawa, lakini pia ukikubali fresh, si ndio? So Marioo anapiga show nyingi kinoma, lakini pia ana apartment kibao, anatajwa kuwa na apartment zaidi ya 100. Huyo ni Marioo bana. Lakini namba 7 ni Nandy. Nandy naye pia huyu ni moja kati ya wasanii wa kike ambaye yuko na mafanikio makubwa sana. We know that Nandy anamiliki record label ya African Princess, lakini pia nowadays ana role na tamasha lake la Nandy Festival ambalo of course linamuingizia mpunga mrefu kwa sababu ni tamasha la kwake binafsi, so hategemei kulipwa na mtu yoyote, hategemei kunyonywa na mtu yoyote. Pia anachopata ni cha kwake, labda awalipe vijana wake akina Pipi Jojo, si ndio bana? So huyu anakadiriwa kuwa utajiri wa bilioni 30 mpaka 45 kwa pesa ya Kitanzania, and of course naye ni mwekezaji mkubwa sana wa real estate, yani nazungumzia kwenye mijengo. Pamoja na Nandy pia naye anatajwa kuwa na bidhaa tofauti tofauti za urembo ambazo of course zinaenda kwa jina lake, au sio? Lakini Zuchu yupo katika namba 8, of course yuko na utajiri wa bilioni 25 mpaka 38 makadirio za Kitanzania, na huyu ni moja kati ya wasanii ambao amekuwa akihusika katika matamasha makubwa sana kote duniani, na inaelezwa kwamba katika matamasha international huwa analipwa milioni 200 mpaka 300 kwa show moja. Hizo ni pesa za Kitanzania. Asa unasemaje bana? Na siku za hivi karibuni Zuchu pia ali launch brand ya nguo zake, japo ukosoaji umekuwa ni mkubwa kwa sababu wakati wenzio akitumia logo watu kama wakina Jux, watu kama wakina Born to Shine, Zuchu yeye ameweka picha yake hapa mbele katika zile t-shirt. Unakutana na beli fulani hivi, afu hapa mbele ni la kiume, lakini hapa mbele lina picha ya Zuchu. Oya, hata unishikie bunduki mimi mwenyewe sivai. Lakini namba 9 bana ni Mbosso. Of course Mbosso yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao actually haikuwa ngumu sana kwake kutoka WCB, lakini amekuwa na mafanikio makubwa tangu amejiondoa katika record label ya WCB, na siku hizi anafanya kazi zake binafsi, lakini still ngoma zake zinapenya sana mtaani, si ndio? Hilo halina ubishi. So utajiri wake ni bilioni 20 mpaka 30 kwa pesa ya Kitanzania. And of course Mbosso anapiga shows nyingi sana pamoja na ameonekana kwenye harusi nyingi sana za matajiri akipiga show, matamasha makubwa yawe ya kiserikali yawe ya kawaida, Mbosso kote kote utamuona. Lakini pia pesa ambayo anaingiza ni ya kutosha. Ana mjengo wa ghorofa 2 na huwa aliujenga ndani ya miezi 3 tu baada ya kujiondoa WCB. Anyway, namba 10 na ya mwisho ni Billnass. Of course Billnass utajiri wake unakadiriwa kuwa ni bilioni 18 mpaka 25 kwa pesa ya Kitanzania, na hapa sidhani kama kuna mtu atabisha kwa sababu Nenga ni mwekezaji mkubwa sana kwenye biashara. Kwa sasa anatambulika kuwa na biashara yake ya Nengatronics, ndio duka la simu na vifaa vyake. Yo, duka ambalo of course limesheheni, ukifika pale iPhone 17 kama zote noma kabisa. So Nenga naye pia ni moja kati ya mastaa ambao wako na elimu kubwa sana. Huyu ni msomi, amesomea uchumi, elewa hapo. So naye pia anatajwa kuwa sometimes ameonekana akiwa ni msanii ambaye anawakopesha wasanii wenzake katika time ambazo wanakuwa wamekwama kwa namna fulani. So huyu ni moja kati ya mastaa ambao wako na pesa ndefu sana, na ni star ambaye anapiga sana shows, so pesa kwake sio kesi.
Ndio. So hiyo ndo list ya mastaa 10 ambao of course wanaingiza mpunga mrefu sana kibongobongo. Ni yupi ambaye unahisi anaingiza mpunga mrefu lakini haujamsikia kwenye listi hii? Tuambie hapo katika uwanja wa comment. Ama ni yupi ambaye unadhani kwamba yo, mbona kama huyu ni mwigizaji tu haingizi hicho kiwango cha pesa? Usiache kusubscribe, lakini ili usiwe unapitwa na top 10 countdown kama hizi pamoja na stori zote za burudani. Chao.